Dossa The Bank Aziz, tajiri aliyesifika kwa kupigania uhuru. Dossa Aziz alipewa jina la benki wakati wa harakati za kudai uhuru Tanganyika, kwa sababu jambo moja lililokwama kwa ukosefu wa fedha lilitanzuka mara tu Dossa akifika. Waliomfahamu na kuishi naye wanasema Dossa alikuwa mtu karimu sana. Jambo la kusisitiza na kusikitisha sana ni kuwa katika maziko yake pale kaburini CCM hawakuwa wanajua waseme nini kuhusu Dossa kwa kuwa hawakuwa wanajua historia ya kudai uhuru wa Tanganyika, na aliyekuwa anajua Nyerere hakuwepo mazikoni siku alipozikwa. Utajiri wa Dossa ulitokana na nini? Baba yake Dossa Aziz alipofariki mwaka 1951 alimwachia Dossa biashara ya ujenzi na malori saba ya kubeba mchanga na kokoto. Mwaka 1951 wakati Dossa na wenzake wapo katika juhudi za kuipa uhai mpya TAA, Dossa aliandikiwa barua na VM Nazir Ali aliyekuwa mjumbe wa Baraza la Kutunga Sheria akimwomba Dossa aunge mkono juhudi zake za Ivor Baillardon na Briggs Scuffham za kutaka kuunda chama cha siasa kitakachowashirikisha watu wa rangi zote. Baillardon na Briggs Scuffham walikuwa kama alivyokuwa Nazir Ali wajumbe Baraza la Kutunga Sheria. Wanasiasa wengine walioombwa kuunga mkono juhudi hizi walikuwa ni Chifu Kidaha Mwakaiya, Liwali Yustino Mponda wa Newala, Dr. Justino Mutahangarwa, Chifu Abdieli Shangali wa Machame, Chifu Thomas Marealle wa Marangu, Chifu Adam Sapi Mkwawa, Chifu Harun Msabila Lugusha, Dr. William Mwinjisi, Abdul Karim Karimjee, Dr. Vedas Kiarusi, Liwali Juma Mwindadi, HK Vairan, Stephen Mhando, Ali Sykes na Abdul Wathis Sykes. Dossa na wenzake walikataa gilba hii kwa kuwa lengo lao lilikuwa ni kuanzisha chama cha siasa cha Waafrika wa Tanganyika kwa minajili ya kudai uhuru. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipofika Dar es Salaam mara ya kwanza mwaka 1952 kama mwalimu wa shule ya St Francis College Pugu, hakuna mtu aliyekuwa anamjua au kupata kusikia habari zake katika ulingo wa siasa. Kasella Bantu ambaye alikuwa akijuana na Nyerere kwa siku nyingi alimchukua Nyerere kwa Abdulwahid Sykes kumtambulisha. Wakati ule Abdulwahid alikuwa rais wa TAA. Nyerere mara moja akajiunga na baraza la siasa lililokuwa likifanyika mtaa wa Mbaruku nyumbani kwa Dossa. Ikawa kila Jumapili Nyerere anakuja kutoka Pugu kuja kumtembelea Dossa. Ilikuwa katika baraza hili ndipo Nyerere alipokutana na wanasiasa wengi wa wakati ule kama Ramadhan Machado Pantan aliyekuwa anamiliki gazeti lililokuwa likijulikana kama Zuhura, John Rupia, Dastan Omari, Zuberi Mtemvu na wanasiasa wengine. Fikra za Nyerere za kudai uhuru zilisikika kwa mara ya kwanza kupitia kalamu ya Machado Plantan na gazeti lake la Zuhura lililokuwa likitoka kila siku ya Ijumaa. Fikra za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ziliingiza msisimko mpya katika baraza lile na haukuchukua muda wa mwaka 1953 uongozi wa ndani ukampendekeza agombee urais wa TAA. Dossa anasema ingawa wapo kwa kuwa karibu na Nyerere walikuwa wamekiona kipaji chake cha uongozi, wanachama wengi hawakumkubali mara moja. Ndio maana katika uchaguzi wa TAA uliofanyika Arnautoglo Hall tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 1953 kati ya Abdul Wahid aliyekuwa rais na Nyerere aliyekuwa anagombea dhidi yake, Nyerere alishinda uchaguzi ule kwa tabu sana. Haukupita muda wa chama kikaanza kuzorota na mwisho kikafa. Dossa anakumbuka kuwa yeye alikuwa anawapitia viongozi kwenda kwenye mkutano, akipiga honi ili mtu atoke Waende mkutanoni na kiongozi alimtuma mkewe atoke nje na aseme kuwa hakuwepo nyumbani. Dossa anasema ilikuwa baada ya kushauriana na Abdul Wahid, makamu wa rais wa TAA, ndipo lilipokuja wazo la kuwa ni lazima wapate nguvu ya wazee wa Dar es Salaam ili kufufua chama cha TAA. Hivi ndivyo TAA katika miaka ya mwisho ya uhai wake ilipokuja kupata kuungwa mkono na wazee wa Dar es Salaam na kupelekea kuundwa kwa baraza la wazee wa TANU mwaka 1955 chini ya mwenyekiti wake Sheikh Suleiman Takadir. Nyerere amepata kusema kuwa alikuwa Dossa ndiye aliyemfahamisha aache kuvaa kaptula kwa kuwa sasa atakuwa akitoka mbele ya watu wazima na hiyo si adabu nzuri. Dossa alikuwa kati ya wale wazalendo watano, Abdul Wahid Skais, Ali Skais, John Rupia na Julius Kambarage Nyerere, waliokutana ndani ya ofisi ya TAA New Street, ambayo kwa sasa ni Lumumba Street, katika miezi ya mwisho wa mwaka 1953, na kwa pamoja wakapitisha azimio la siri la kuibadili TAA kuwa chama cha wazi cha siasa na kukipa chama hicho jukumu la kuiongoza Tanganyika katika kudai uhuru wake. Hili ndilo lililokuwa azimio la kwanza la busara katika historia ya Tanganyika. Azimio la pili la busara ni lile la Tabora la mwaka 1958. Tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1954, hawa wafuatao wakakutana Dar es Salaam kubadili katiba ya TAA ili kuanzisha chama cha TANU. Waliokuwa wamekutana katika mkutano huu alikuwepo Dossa Aziz, Abdul Wahid na Ali Skais, Tewa Said Tewa, Patrick Kunambi, Kasella Bantu, John Rupia, Julius Nyerere, Sio Mlinga, Germano Pacha na Joseph Kimalando. Wengine walikuwa ni Jafet Kirilo, Abubakar Ilanga, LM Bugombe, Saadan Abdu Kandoro, SM Kitwana na LM Makaranga. Dossa Aziz kadi yake ya tano ni namba 4 iliyotolewa na kusainiwa na Ali Skais. Haukupita muda mrefu, TANU ikampelekea Nyerere Umoja wa Mataifa. Tarehe 17 Februari mwaka 1955, Nyerere aliondoka Dar es Salaam na kwenda New York kuhutubia Baraza la Udhamini la Umoja wa Mataifa. Ndani ya mkoba wake hakukuwa na hotuba nyingine ila yale mapendekezo aliyopewa na Gavana Edward Twining mwaka 1950 na uongozi wa TAA. Nyerere aliporudi nchini alikuta umati mkubwa wa wananchi unamsubiria uwanja wa ndege wa Taifa. Haikuwezekana kwake kutoka nje ya uwanja jinsi umati wa watu ulivyojazana kumlaki. Walinzi wa kikoloni walimruhusu Dossa aingize gari yake hadi chini ya mlango wa ndege. Nyerere akashuka na kupokelewa na swahiba wake Dossa na akaingia ndani ya gari la Dossa. Siku ya pili ulifanyika mkutano mkubwa Mnazi Mmoja ambao gazeti la Zuhura lilikadiria kuwa zaidi ya watu 25,000 walihudhuria mkutano huo. Baada ya mapokezi ya mkutano mkubwa, ukafanyika mkutano mtaa wa Kipata na sikukuu ya nyumbani ya Clement Mohamed Mtamila, mkutano ambao ulihudhuriwa na Titi Mohamed, Idi Faiz Mafongo, Tatu Bint Mzee, Asha Ngoma, Mzee Haidari, Mwenye na Nyerere. Katika mkutano huo, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwaambia wajumbe kuwa Father Walsh amemwambia ama achague siasa au aendelee kufundisha. Mkutano ukamshauri aache kufundisha ili awe rais wa chama full time ili kufanikisha wazo hili la kujenga chama cha TAA. Dossa Aziz alijitolea kumlipa mshahara hadi ushindi utakapopatikana. Ahadi hii alitimiza. Hizi ndizo zilikuwa harakati za Dossa Aziz. Mzee Dossa akijibu hoja iliyokuwa ikipandikizwa kubadili historia ya kudai uhuru kuwa ati TAA kilikuwa chama cha starehe. Dossa alisema kuwa mtafiti yeyote anayesema kuwa TAA kilikuwa chama cha starehe na aende kwa Nyerere amuulize ikiwa mwaka 1955 53 alipojiunga na chama alijiunga kwa minajili ya kujistarehesha au kwa ajili ya siasa. Mzee Dossa alieleza kuwa swala la kupotoshwa kwa historia ya Tanganyika lilianza kujitokeza mara tu TANU ilipoanza kupata nguvu na viongozi wapya kuingia katika chama, hasa baada ya uchaguzi wa kura tatu mwaka 1958. Dossa akasema kuwa hashangai kuwa leo kuna watu wanabeza juhudi zao na kudai kuwa siasa ilikuja na Nyerere kutoka Butiama. Tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 1985, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, sasa akijulikana kama baba wa taifa, katika sherehe kubwa katika viwanja vya Ikulu alitoa jumla ya medali 3979 kwa Watanzania waliochangia katika maendeleo ya taifa. Kati ya wale ambao walipewa medali hizo alikuwa ni Sheikh Abdal Chaurembo. Wazalendo waliotajwa ndani ya kitabu hiki ambao walipigania uhuru wa Tanganyika, hakuna hata mmoja wao aliyekuwa katika orodha ile ya heshima. Baada ya siku chache kupita, Nyerere kama mtu aliyegutuka alimwalika Dossa Aziz Ikulu. Dossa Aziz wakati wa kudai uhuru wa Tanganyika alikuwa mtu maarufu mwenye nafasi na kujiweza sana. Sasa Dossa baada ya miaka kupita hakuwa akifahamika tena na ule umaarufu na utajiri wake ulikuwa umetoweka. Alikuwa akiishi maisha ya kuwadai ya kawaida kijijini Mlandizi, maili chache nje ya Dar es Salaam. Katika sherehe za Varaga, Nyerere alimtunukia medali Dossa Aziz, rafiki yake wa zamani. Mwandishi wa makala hii alipomtembelea Dossa Aziz nyumbani mwake mwezi wa 4 mwaka 1987, ilikuwa asubuhi kiasi cha saa 4, na alimkuta mzee Dossa amekaa barazani kwake akiwa amefungulia redio yake akisikiliza BBC. Mara alipotambulishwa kwake, alimpokea kwa ukarimu mkubwa. Ukarimu ulikuwa ndani ya damu ya Dossa. Mbele ya baraza yake yalikuwepo mabaki ya Land Rover ambaye Dossa alimfahamisha mwandishi kuwa gari hili alilitumia na Nyerere katika safari za kutembelea majimbo ya Tanganyika kwa niaba ya TANU wakati wa kudai uhuru. Mzee Dossa akionyesha kidole mabaki ya gari yake alisema, gari hii imetembea sehemu nyingi sana nikimpeleka Nyerere sehemu tofauti za Tanganyika, na katika siku za mwanzo mimi mwenyewe ndiye niliyekuwa nikiendesha gari hili hadi pale tulipomwajiri Said Kamtawa kama dereva wa TANU. Hata kwa wakati ule mzee Dossa alionyesha dalili zote za kupigwa na maisha. Katika picha ya pamoja waasisi wa TANU kuna watu wawili tu ambao wanaonekana wamevaa suti na tai. Hao ni Abdul Wahid Skies na Dossa Aziz. Ishara tosha ya hadhi zao. Waliobaki wote wamejivalia mavazi yao ya kawaida, Nyerere akiwa amevaa kaptula na soksi ndefu zilizogota magotini, mavazi maarufu wakati ule kwa wasomi. Picha hii imebeba maneno 1000. Dossa alionekana pale kibarazani Mlandizi si yule aliyekuwa kwenye picha ya waasisi wa TANU. Dossa mtanashati, mtoto wa Mwafrika tajiri Aziz Ali, Waziri Dossa Aziz aliyetoa mali ya kuipa TANU ili Nyerere aitumikie katika shughuli ya kuikomboa nchi, alikuwa amechoka, akionyesha dalili zote za kusahauliwa na nchi aliyoipigania ajitawale. Dossa Aziz ni kati ya wazalendo ambao historia imedhulumu haki zao za kutambulika kama mashujaa wa uhuru wa Tanganyika. Kwa kipindi cha zaidi ya miaka 30, si CCM wala si rafiki yake mpenzi Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa anafahamu Dossa anaishi vipi na ana hali gani. Rafiki zake wachache waliokuwa wakimtembelea nyumbani kwake pale Mlandizi walihuzunishwa na hali yake, hali ambayo imewaona kuwa imekuwa maisha ya tofauti. Dossa, mtu aliyekuwa na mali katika miaka ya 1950, alikuwa akiishi katika hali ya ufukara, hali ambayo imewashangaza wengi wanaomzunguka. Hali hii ya ufukara ilitaka kumkosesha kuhudhuria mkutano mkuu wa CCM mwaka 1987 pale Kizota, ambapo waasisi wote watano walialikwa. Sababu kubwa ilikuwa ni ukosefu wa nguo na viatu vya kuvaa Katika hadhara kama hiyo. Ilikuwa mmoja wa marafiki zake wa zamani, Abba Sekes, ndiye aliyemnunulia nguo na viatu vya kumwezesha kwenda Dodoma. Rafiki zake walipomshauri aende kwa Nyerere ampatie msaada, Dossa alijibu kuwa yeye hawezi kulifanya hilo kwa kuwa Nyerere anajua kuwa yeye alitumia fedha zake nyingi katika harakati za kudai uhuru, na kama Nyerere leo kamsahau, yeye hana sababu ya kumfuata. Jibu la Dossa lilikuwa jibu la muungwana, mtu asiyekubali kujidhalilisha. Kauli hii ya Dossa na msimamo wake huu thabiti ilithibitishwa na Mwalimu Nyerere mwenyewe siku ya Jumapili tarehe 19 Aprili mwaka 1998 katika hitma ya marehemu nyumbani kwa Dossa pale Mlandizi, wakati Nyerere aliposimama kusema machache katika hadhara ile kuhusu uhusiano wake na Dossa na mchango mkubwa wa marehemu Dossa Aziz katika kuleta uhuru wa Tanganyika. Nyerere alisema kuwa hata siku moja Dossa hakupata kumwomba kazi au kuonyesha dalili za kutaka ukubwa. Mwalimu Nyerere aliposema maneno haya alibubujikwa na machozi na waliokuwepo nao pale walilia kwa huzuni mkubwa. Subira aliyokuwa nayo Dossa ndio sababu kubwa iliyomfanya astahimili dhiki kwa miaka yake ya mwisho wa uhai wake na afe maskini katika hospitali ya Tumbi Kibaha badala ya St Thomas Hospitali London. Dossa hakuwa wa kwanza kukutwa na haya. Haya yalimkuta Mzee Mshume Kiyate, Sheikh Mohamed Ramia na wengine wengi. Baada ya kuleta uhuru, wazalendo hawa wakageuzwa ganda la mua. Hakuna unachoweza kufanya na ganda la mua ulilolifyonza ila kulitema tu, na kama utaweza kuelekeza mdomo wako kwenye jalala na kutembea humo, hivyo ndivyo bora zaidi, kwani hata kulitema ganda hilo kwenye mkono wako kushoto kisha kutoka jalalani ni kulipa hadhi ganda hilo. Habari za Dossa Aziz zinahitaji utafiti wa kina wa msomi makini. Hii ni changamoto kwa historia ya kweli ya nchi yetu. Wanahistoria ya Tanzania ya kweli wanaiona hii ni dhuluma na upotoshaji, na ni wajibu wao wa kuhakikisha wanapambana. Dossa Aziz, mwanahistoria tajiri wa Tanganyika aliyesahaulika.
Sawa.